Viongozi pamoja na washiriki wote, jambo la kwanza nipende kuwashukuru sana kwa sababu sasa mwelekeo ni kwamba mgogoro wetu tumefanya mashauriano, maridhiano na majadiliano kwa kiasi cha kutosha, na sasa mgogoro wetu tumeumaliza. Kwenye mgogoro huu viko vitu vingi ambavyo tumeviona na vingine tumetumia busara kuviacha vipite. Yaani hatukutaka kila tunalolibaini basi tulichukulia hatua za kisheria. Kuna vingine tumeacha vipite ili tufike mahali tuwe tumekubaliana na tunakwenda kuanza ukurasa mpya. Na kwa maana hiyo, naomba muwe wawakilishi wa wengine kuhakikisha kwamba kijiji cha Dilifu kinaendelea kuwa na amani na utulivu. Hatutakubali sisi kama kamati ya usalama ya mkoa, kamati ya usalama ya wilaya, kamati za usalama za tarafa, kata mpaka kijiji. Hakuna hata mmoja atakayekubali pale itokee tena vurugu nyingine, amani ichafuke pale wakati tumekaa na tukashauriana na tukazungumza na tukafika mwisho. Na tumefika mwisho kwa maridhiano. Na kwa maana hiyo atakayetokea yoyote kuanzisha vurumai, kuanzisha mgogoro upya, kuanzisha vurugu na kutaka wananchi wasikae kwa amani, waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe, mtu na binamu yake, mtu na shemeji yake, mtu na mkamwana wake, mtu na nani, wapishane hawaelewani kwa sababu tu kuna mtu au kikundi cha watu wamekwenda kuzusha maneno ambayo hayapo. Hatutaangalia mtu usoni, wala hatutakuangalia una wadhifa gani wala una mamlaka gani. Maanake tuna pia viongozi wa dini hapa, si ndio? Tuna wazee maarufu hapa, si ndio? Tuna serikali ya kijiji hapa, tuna makundi mbalimbali yaliyowakilishwa. Ndio maana anasema kwenye swala la kuvunja amani, kuendelea kuchochea mgogoro, hatutakutazama kwamba we umeambatana na nini. Tutakuchukulia hatua kwa sababu tunataka Dilifu iendelee kuwa na amani na usalama na watu wale walio wengi waendelee kupata manufaa yaliyokusudiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeshatoa maelekezo kadhaa hapa na mimi na mengine nitaendelea kuyapokea. Nikuahidi maelekezo yote uliyoyatoa na ambao utaendelea kuyatoa hapa wakati tunaelekea kufunga, tutayatekeleza ipasavyo na kwa wakati. Na kwa kwanza tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata kamati uliosema tuiunde, tayari nimeshajadiliana na wenzangu hapa na hiyo kamati iko tayari, itaanza kazi kuanzia leo utakapomaliza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka pale ambapo mchakato wote utakuwa umekamilika wa kuondoa huu mgogoro.
Kwanza nipende kumpongeza mkuu wetu wa mkoa, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama, kamati yote kwa ujumla iliyoshughulikia tatizo hili la mgogoro wa watu wa Dilifu pamoja na wananchi kwa ujumla kwa kuweza kufikia maridhiano tuliyomaliza leo. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunafuatia hatua kwa hatua tangu mwanzo wa mgogoro mpaka tulipofikia leo. Kama chama nasema wananchi sasa, pande zote tatu zilizokuwa na mgogoro kati ya wananchi, Kagera Group na mwekezaji wameagizwa maelekezo yafuatayo. La kwanza, kuhakikisha kwamba amani inaendelea kuweko pale eneo la tukio. La pili, kuhakikisha makubaliano yote yaliyokubalika yaliyosainiwa kwenye mkataba ule yanafanyika. La tatu ni kwamba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya aandae mkutano wa hadhara ambao viongozi wataenda kuelezea nini kilichokubaliwa na makubaliano yote yaweze kuingia katika sheria. La msingi ni kuwashukuru Kagera Group kwa kukubali kwamba Kagera Group iwe sehemu ya serikali ya kijiji cha Dilifu. Hilo ndio kubwa lililolainisha walau mgogoro ukaweza kumalizika. Nipongeze kamati kwa ujumla kwa kazi kubwa iliyofanya kuhakikisha kwamba mgogoro unakwisha ili watu wetu waweze kufanya kazi katika hali ya amani na utulivu.
Changamoto iliyotokea kwanza, moja ilikuwa ni uelewa. Wanakijiji walikuwa hawajapata uelewa wa kutosha kuhusu nini tunaenda kufanya pale, lakini baada ya vikao na namna ambavyo tumeweza kusuluhishana, kwanza wameelewa nini tunaenda kufanya pale. RK tunaenda kurekebisha miundombinu na kuondoa ajali kwenye lile eneo, na wachimbaji watachimba kama walivyokuwa wanachimba mwanzo. Sisi kazi yetu ni kuboresha miundombinu. Hilo ndilo lilikuwa linatakiwa kufanyika. Kutokana na kwamba taarifa zilikuwa zifiki kama ambavyo ziko, baada ya vikao wameelewa na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo nafikiri tutashirikiana, tutafanya vile ambavyo tulikuwa tunafikiria itakuwa sawa na haki kwa kila mtu kuweza kuwekeza kwenye lile eneo.
Kwa tumekosa amani kabisa katika kijiji chetu. Naomba Mungu abariki kwa yote yaliyofanyika haya, basi kukawe na amani kijijini kwetu.
Tulikuwa vizuri, tulifuata taratibu zote za kisheria. Sema Kuna vurugu tu zilianzishwa pale, hatukujua kwa nini, lakini tunashukuru Mungu zimemalizika salama.
Sisi kikundi tutanufaika kwa asilimia. Kwenye mkataba ule ambao ni wa mwekezaji unaelekeza kuwa kikundi kitakuwa na asilimia 40 na mwekezaji atakuwa na asilimia 40 na asilimia 20 zitakuwa ni sehemu ya uwekezaji na asilimia 5 itakuwa ni sehemu ya kijiji.